Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Tukiangazia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023-2024, tunaiona mizunguko mitano tu ndio ambayo imekamilika mpaka sasa. Hii ina maana gani? Hii inatupeleka moja kwa moja kwenda kuangazia vitu vikubwa ambavyo vimeonekana kutoka kwa miamba ya ligi. Hapa naizungumzia vilabu na waangazia wachezaji. Pia najua watu wengi wanajiuliza nani atakuwa mfungaji bora wa msimu, nani atakuwa mchezaji bora wa msimu, na hata nani atakuwa golikipa bora wa msimu. Na wengine pia matamanio yao makubwa ni kujua nani ama timu gani ambayo itaenda kumaliza vizuri zaidi msimu huu. Hayo ni maswali ambayo wengi wanajiuliza na ni vitu vya kusubiri tu. Mimi nataka nikupitishie vitu muhimu ambavyo vimejionyesha mpaka sasa kulingana na michezo ambayo imekamilika. Naanza kwa upande wa wafungaji bora waliopatikana mpaka sasa, ambapo yupo John Baleke kutoka timu ya Simba Sports Club akiwa na idadi ya magoli 5, akifuatiwa na Faisal Salum Abdallah ambaye yeye akiwa na idadi ya magoli 4 aliyoyapata mpaka sasa. Na kuangazia michezo ambayo Azam FC walioshiriki katika ligi, Faisal tumemwona akianza vizuri zaidi msimu huu. Hii inaenda kuweka utofauti mkubwa tofauti na vile alivyoachana na msimu ule uliopita ambapo alikuwa na migogoro mingi mingi na timu iliyokuwa timu yake Young Africa. Sasa hivi tunaona ni namna gani ambavyo pengine akaenda kumaliza vizuri katika msimu huu. Magoli 4 kwa namna ya uchezaji kama Faisal sio jambo dogo. Lakini namuona Pacome Zouzoua yeye akiwa na idadi ya magoli 3 ambayo ameyaingiza kambani mpaka sasa hivi. Je, ni lipi ambalo linatazamiwa kwa Pacome akiwa na utofauti mkubwa toka kufika kwake na toka kuonekana kiwango chake uwanjani? Watu wengi sana wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti kwa upande wake. Pengine labda ana mategemeo makubwa kwa mashabiki wake wa Young Africa, lakini na hata wale wafuasi wa soka ambapo wanapomtazama Pacome jinsi anavyocheza uwanjani, pengine labda na yeye anaweza kuwa ushindani mkubwa kwa vigogo hivi viwili ambavyo nimevitaja, Jean Baleke pamoja na Faisal Salum. Ki Azizi naye ameanza kwa uzuri zaidi msimu huu akiwa na magoli 3 na yeye akilingana na Pacome, lakini utofauti wa Azizi ambao wameuanza pia msimu huu tunaiona kama safari yake pengine ikawa ya utofauti na ile ya msimu ulioisha. Watu wengi sana walikuwa wanamtafsiri vibaya Azizi namna anavyocheza, yuko tofauti na vile ambavyo watu walitegemea pengine atakuwa, lakini naona kwa namna moja ama nyingine sasa hivi ameenda kuwaridhisha, tukiwaangazia mashabiki wake wa Young Africa, tukiangazia namna ambavyo watu ama wachambuzi wanavyomtafsiri ni namna gani ambavyo Aziz Ki naye amekuwa ni na mabadiliko makubwa kwa upande wa wachezaji wake na anategemewa kufanya vitu vizuri zaidi. Magoli 3 sio madogo. Max Nzengeli naye kutokea Young Africa pia akiwa na magoli 3. Hawa ni wachezaji watatu nimewataja kutoka timu moja ya Yanga ambapo wote wana idadi sawa ya magoli, na kama tunavyoweza kufahamu sasa hivi namna ambavyo Yanga wanacheza na namna ambavyo wanatengeneza magoli yao, hii inaenda kutengeneza idadi kubwa zaidi ya wafungaji kutoka kwa Young Africa. Je, nani pengine atakuwa kilele kati yao kwa upande wa Young Africa tu? Kwa upande wa KMC, Mateo Anthony naye tunamuona akiwa na idadi ya magoli 3 mpaka sasa hivi, ambaye akichukua nafasi ya 6 katika listi ya wafungaji ambao wametengeneza idadi ya magoli mengi zaidi toka ligi ianze msimu huu. Nani ataibuka kuwa mfungaji bora wa ligi msimu wa 2023 2024? Tukiwaangalia namna wanavyocheza, tukiangalia namna ambavyo wanatengeneza nafasi za kufunga. Huo ulikuwa ni kwa upande wa mfungaji bora ambaye mpaka sasa hivi wamepatikana kulingana na idadi ya magoli ambayo washayatengeneza. Lakini kati yao hao hao unaambiwa usiwape nafasi ndani ya box, yani usijaribu hata kidogo kuachia mwanya wa aina yoyote katika box la 18, maana kati yao hao hao ndio ambao wametengeneza magoli yao kutoka katika nafasi hiyo. Tunamwona Jean Baleke akiwa na idadi ya magoli 5 ambayo yote hayo yametokana na ndani ya box la mpinzani. Yote yalianzia pale na mwisho wa siku ikawa ni goli kwa upande wake. Lakini Faisal Salum naye magoli yake 4 yote yametokana ndani ya box la mpinzani. Pacome Zouzoua naye akiwa na ile idadi yake ya magoli 3 yote yametoka ndani ya boksi la mpinzani. Max Nzengeli pia Mateo Anthony pia hivyo hivyo, magoli yake yote matatu yametokana katika boksi la mpinzani. Hii ni namna gani ambavyo wanaonesha kuwa wazuri zaidi ama wepesi zaidi wakiwa katika eneo la ushambuliaji, eneo la mpinzani wao. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa washambuliaji bora ambao wamepatikana mpaka sasa kulingana na mizunguko mitano iliyokamilika ya ligi kuu msimu huu 2023 2024 ambapo tumekutajia hapo. Lakini pia kuna wale ambao wapishi, hawa wanaitwa wapishi katika mabao ama wachangiaji wakubwa katika kutengeneza hilo bao ambalo mshambuliaji ama mfungaji anaenda kulimalizia. Tunaona idadi ya wachezaji wengi sana wakiwa na assist nyingi ambazo wamezitengeneza katika michezo yao hiyo ya awali hapa katika mizunguko mitano ya ligi kuu. Tunamwona Kwasi Yao yeye akiwa na assist 3 ambazo amezitengeneza katika michezo hii mitano ambayo wameicheza Young Africa mpaka sasa hivi. Kwa upande wa Yanga huo ni Kwasi Yao, lakini Luis Miquissone yeye akiwa na assist 2 ambazo amezitengeneza, na tunajua Miquissone wengi sana wamekuwa wakimuimba kwamba hawajaviona bado vile vitu ambavyo wanatamani kuviona kutoka kwake, lakini tunaona assist 2 si haba ambazo amezitengeneza mpaka sasa. Kibu Dennis naye akiwa na assist 2, wote hawa wakitokea timu ya Simba Sports Club mpaka sasa hivi. Lakini Awesu Awesu yeye akiwa na assist 2 kutokea timu ya KMC watoto wa Kinondoni, yeye ndio anaoenda kuchukua nafasi hii ya 4 kati ya wale wapishi wazuri zaidi ambao wameonekana toka michezo hii ianze ama toka ligi hii ifunguliwe mpaka sasa. Nafasi ya 5 imechukuliwa na Max Nzengeli akiwa na assist 2 pia ambazo amezitengeneza mpaka sasa, huku tukumbuke kuwa Max naye ni miongoni mwa wafungaji wazuri ama bora mpaka sasa waliopatikana akiwa na idadi ya magoli 3, lakini assist 2 juu yake. Hii ni namna gani ambavyo anazidi kudhihirisha uzuri wake akiitumikia timu yake hiyo Young Africa. Mudathir Yahya pia yeye akiwa na assist 2 mpaka sasa hivi ambazo amejaribu kuzitengeneza. Lakini pia Ladack Chasambi yeye akiwa na assist 2 kutokea timu ya Mtibwa Sugar. Anafuata Shomari Kapombe Baba Esther naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na uanzaji mzuri licha ya kuimbwa sana midomoni mwa mashabiki wengi kwamba bado naye pia wana vitu wanavihitaji, lakini tunaona akiwa ni miongoni mwa wachezaji walioenda kusababisha magoli kadhaa katika upande wa michezo ambayo wameicheza Simba Sports Club, huku akiwa na assist 2. Impiri Mbombo naye pia ana assist 2, huyu anatokea timu ya Tabora United, hawa wakiwa wageni kabisa katika ligi hii msimu huu. Tunaona namna gani ambavyo pia wanajaribu kupambana na kuonesha vile ambavyo wanavyo kwa upande wa wachezaji na hata kikosi kwa ujumla, ni namna gani ambavyo tunaona. Lakini kwa upande wa Azam Football Club pia tunamwona Sheikh Sidibe yeye akiwa na assist 2, huku tunamalizia na Mohamed Hussein Tshabalala naye akiwa na assist 2 kutokea timu ya Simba Sports Club. Hao ni wachezaji ambao mpaka sasa wamejaribu kuonesha vitu ambavyo wanavyo katika kutengeneza zile nafasi za mwisho ambazo zinaenda kusababisha goli ambazo wanaenda kumalizia. Wapishi wa msimu huu 2023 2024. Unahisi nani ataenda kumaliza kinara? Nani ataenda kuibuka na tuzo hii ama uchezaji bora katika msimu huu? Mpaka sasa tunaona michuano na ushindani ni mkubwa zaidi kwa upande wao, maana wote hao wamekuwa wakifanya mazuri zaidi kwa kila mmoja katika timu yake. Huu ulikuwa ni kwa upande wa top assists ambazo wametengeneza wachezaji kutoka katika timu mbalimbali katika mzunguko huu wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia tunaona clean sheets ambazo zimetengenezwa kwa upande wa magolikipa kutoka katika timu mbalimbali mpaka sasa katika mizunguko mitano ambayo tayari umeshakamilika. Tunamwona Idris Abdul kutokea Azam Football Club, yeye amekuwa na clean sheet 3, akifuatiwa na Djigui Diarra kutokea timu ya Young Africa, yeye akiwa na clean sheet 3 mpaka sasa hivi, huku Eric Johora akitokea timu ya Geita Gold akiwa na clean sheet 2, John Nobo akitokea kikosi cha Tabora United yeye akiwa na clean sheet 2, Beno Kakolanya kutokea Singida Fountain Gate yeye akiwa na clean sheet 2, Lamek Kanyonga kutokea Mashujaa Football Club akiwa na clean sheet 2, lakini pia Hashim Musa kutokea Mashujaa Football Club akiwa na clean sheet 2.
Hii ni mwanzo mzuri ambao Mashujaa wameanza kuonesha katika kundi moja la magolikipa wazuri wa msimu mpaka sasa. Katika mizunguko mitano iliyofanyika ya ligi kuu, tunaona wameingiza magolikipa wawili wote wakiwa na michezo mizuri ambayo wameionyesha mpaka sasa hivi. Tunamwona Lameck Kanyonga, yeye ni miongoni mwa magolikipa wazuri sana ambaye tukiangalia michezo yao namna ambavyo anafanya saving, lakini pia Hashim Musa naye pia ni magolikipa mzuri zaidi kwa upande wa Mashujaa Football Club. Hongera kwao Mashujaa, hongera kwao katika safari yao mpya ya kwenda kuitafuta nyota ya kuzidi kung'aa katika michuano hii msimu huu. Safari yao iwe heri kwa upande wao. Huu ulikuwa ni kwa upande wa magolikipa ambao wamefanya vizuri mpaka sasa katika mizunguko mitano ya ligi kuu 2023 2024. Wakati huo huo tukumbuke kwamba Simba ndiyo timu ya kwanza kushinda michezo mitano mfululizo ya ligi kuu mpaka sasa, hajapoteza mchezo wowote ule. Ni namna gani ambavyo wameanza vizuri. Hayo ni machache ambayo nimekupitisha hapa kuiangazia ligi kuu Tanzania bara toka ianze mpaka sasa, mizunguko mitano imekamilika. Endelea kutufuatilia PMTV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea. Jina langu ni Kaina, kule Instagram utanipata kama _KainaTZ. Shukrani sana.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.